Halafu lakini kuna maeneo ambapo kulikuwa na mivutano na zogo na fujo, nako huko uchaguzi urudiwe, na pia urudiwe bila kuwachuja wagombea. Kwa hiyo kwa ufupi, kote uchaguzi utakakorudiwa kwa sababu mbalimbali nilizozitaja, hakuna mchujo tena, wagombea wote warejeshwe, hata kama ni 40. Wakupiga kura wenyewe, kwa bahati nzuri uchaguzi huu wanajuana, wanaweza kuchujana, ili tuweke imani katika mchakato wa kuwapa haki wote ambao wangetaka kushiriki, washindwe wakiona. Sasa ili kutoa nafasi ya kutosha kwa marekebisho haya, mchakato wa ndani utaongezwa kwa siku 2 zaidi. Ilikuwa tumalize tarehe ngapi? 29. Sasa tunaongeza siku 2 mpaka tarehe 31. Baada ya hapo tuwe tumeshapata wagombea, twende kuchukua fomu sasa za wagombea wetu wa CCM ambao watashindana na vyama vingine. Na nakumbusha hapa kwamba mchakato wa kuchukua fomu ndani ya serikali utaanza tarehe 20, fomu kwa usahihi na kurejesha kwenye usimamizi wa serikali ambayo ndio wanasimamia uchaguzi. Kwa hiyo hapa na siku 2 zinaongezwa kwa sababu napenda kusisitiza yafuatayo. Mchakato wa uteuzi wa wagombea katika chama chetu unaendeshwa kwa kanuni zinazoongozwa na vikao. Wanachama wote wanaelekezwa kuzingatia yafuatayo. Kwanza, chama kina msemaji wake ambaye ni Polepole, na huyu ndiye amepewa jukumu la kuwasiliana na umma kwa mambo ya kichama. Ni kosa kwa mwanachama asiye msemaji wa chama kutoa taarifa mbalimbali za vikao kwa njia mbalimbali za mawasiliano katika kipindi hiki cha uchaguzi. Na hapa nasisitiza, vikao ndivyo vinavyotumika kwenye mchakato huu. Hata wanachama wanaopiga kura kule ni vikao, ni mkutano mkuu wa wanachama. Kwa hiyo hairuhusiwi kutangaza matokeo, kutangaza mgogoro, kutangaza matukio bila idhini ya msemaji mkuu wa chama chetu. Hii itaepusha uvumi, uzushi, lakini pia taarifa hizo kuzua hamaki na taharuki ndani ya umma. Mchakato huu ni wa ndani, na kwa hiyo tuzingatie kanuni ya siri za vikao. Pili, wanachama wajiepushe na uvumi, utakuwepo mwingi, na siku hizi teknolojia inaruhusu mambo hayo, na katika kipindi hiki wako wengi ambao wangependa kutuyumbisha kidogo. Kwa hiyo uvumi, uzushi utakao wa amani na usalama. Tunatakiwa kuwa mfano bora sisi wana CCM, kuwa watulivu na wavumilivu hata pale tunapopishana. Tusitumie lugha chafu, tunavunja sheria. Tusihamaki, tusizomeane, tusipigane. Kuna eneo mgombea amemnasa kibao mwenzake, mwenzake amekuja hapa ana nundu. Ninapenda kuhimiza kwamba TAKUKURU inakamata wala rushwa wakati wa uchaguzi na wakati usio wa uchaguzi, wala rushwa ndani ya CCM na nje ya CCM. Na chombo hiki tumekiunda sisi, na katika ahadi zetu kwa wapiga kura wetu mwaka 2015, kati ya mambo manne tuliyoahidi ni pamoja na kupambana na rushwa na ufisadi. Kwa hiyo wakati huu tujiepushe na mambo kama hayo.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini, na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa. Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuwaunga mkono.
Shukrani sana na tukukaribisha katika miaka 3 ya Icon TV Desemba 22.
Asante sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.